Kwale na Lamu yametoa wito kwa juhudi za pamoja katika uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Wakizungumza katika kongamano la uhamasishaji wa uhifadhi wa mazingira lililoandaliwa mjini Malindi, washikadau wa mazingira wamezitaka serikali za kitaifa na zile za kaunti kushirikisha kikamilifu jamii za mashinani katika miradi ya maendeleo inayoathiri uhifadhi wa mazingira. Isitoshe, mtazamaji, wito wa hamasa ya kina umetolewa ili jamii kwa ujumla iwe katika mstari wa mbele katika kutunza mazingira.
Sauti zetu tulinyamaza. Mbona tunyamaze wakati jambo lile sisi linatuhusu ndani zaidi ya watu wengine? Hatukatai maendeleo, ila tunasema maendeleo yale yanakuja kutunufaisha sisi vipi na kunufaisha kuboresha yale maeneo tulionayo vipi.
Zamani sisi wazee tulikuwa hatukati miti ovyo ovyo, na ilikuwa ukitaka kuangusha mti mkubwa mpaka ukaombe ruhusa kwa wazee. Siku hizi wazee wamewekwa kando, hakuna mashauri, wanachukua vijana wanaharibu msitu kwa kukata makaa, kukata miti ovyo ovyo.
Ile pesa ya FLLoCA wakuja waitumie ili kuenda kuilinda yale mazingira. So all the 47 county governments have the mandate to take care of the environment and they have money to take care of the environment. So wachukue pesa environment ibaki kwa environment, ya mambo mengine waiweke kwa mambo mengine, lakini ya environment isiwahi. Wale wana vitu gani?
Kitu ya kwanza, ukataji miti. Ukataji miti kiholela. Saa hii sehemu nyingi zimeanza bila kazi.
Na mtazamaji, na kutoka Pwani sasa tuelekee